Sikiza Magdalena, mimi ngoja nikuache. Cha msingi kama nilivyokuambia, angalia kama kuna uwezekano badili dini nifanye hizo taratibu nyingine. Sawa?
Sibadili dini.
Zainab, Sabia, Sabia.
Mungu, mbona umewahi kurudi alafu hukunipa taarifa kama utarudi mapema?
Zainab, nikupe taarifa. Okay, ulikuwa wapi?
Nilikuwa.
Babu jinga, kaa chini ufikiri. Kusoma hujui, hata picha huoni.
Zainab, nakuuliza kwa mara ya mwisho, ulikuwa wapi? Zainab! Aha, kumbe mimi nikitoka na wewe unatoka, si ndio? Wewe. Ina maana mimi natoka unamfungia mwanangu ndani, unaenda kwenye mzungu wako, si ndio? Mwanangu unamfungia ndani. Zainab, unanitafuta nini mimi wewe? Toka kwenye macho yangu. Toka! Toka!
Yaani huyu Zainabu huyu mimi sio kumtesa kwenye mapenzi huyu. Yaani kisa mimi sina pesa ameenda kuolewa. Wewe haiwezekani, ngoja leo tutaona.
Sio huko unako kwenda. Niko hapa.
Mtaalamu, mimi nimekuja hapa nina shida.
Najua kwamba una shida, ndio maana umekuja hapa. Eleza shida yako.
Naomba huyu mwanamke aachane na mumewe.
Anaitwa Zainab.
Umejuaje?
Usiogope. Tatizo lako limekwisha. Mimi nitakusaidia. Nitakupatia dawa. Ila zingatia maelezo yangu. Usiende kinyume na yale ninayokuambia. Tumeelewana?
Sawa.
Hii dawa nakupatia. Unapotoka hapa usigeuke nyuma.
Wala usiongee na mtu yeyote yule utakayekutana naye njiani. Tumeelewana? Shika, usiogope. Kijana, fuata maelezo yangu.
Zainabu huyo.
Oh, Mariam.
Mambo.
Poa mzima?
Mzima za kwako?
Safi tu.
Za hapa.
Nzuri.
Mimi nilikuwa napita pita hapa rafiki yangu, nikasema nipite nikusalimie.
Asante, mimi niko poa.
Vipi, mbona umechoka hivyo?
Shemeji yako mwenzangu.
Kafanyaje?
Unauliza. Jana aliporudi mambo moto moto. Hakuna kulala. Shemeji yako anasema mimi ukucha.
Hiyo shoga yangu, yaani hiyo jambo la kumshukuru Mungu sana Zainabu. Yaani sema asante.
Unanipongela kabla unipe pole?
Nikupe pole mwenzako, mimi nyumbani nikiwa mkono mpaka asubuhi.
Mkono? Pole mwenzangu. Mimi mwenzako kwangu ndio hivyo, mambo moto moto.
Ila rafiki yangu nilikuwa na ombi moja. Naomba na mimi nitafutie angalau hata siku moja nichoshwe na mimi.
Wewe tena. Basi sawa, mimi nitakutafutia. Nitakutafutia zaidi ya mume wangu.
Kweli? Basi hakikisha unavyomtafuta awe wa mbali. Maana unamjua shemeji yako ni mkali, akijua ataniua.
Basi sawa, mimi nitakufanyia hivyo.
Haya shoga yangu, mimi nilikuwa naelekea huko. Basi mimi acha nikuache.
Haya, mimi ngoja nioshoshe vyombo hapa.
Haya, bye.
Haya. Ima! Ima! Ima. Naomba nisamehe. Ile siku niliongea maneno yasiyokuwa na stara na nimegundua makosa yangu, ndio maana nimekuja kukuomba msamaha. Naomba nisamehe Ima, please, sitarudia makosa yangu. Ima, naomba nisamehe. Naomba nisamehe Ima. Siwezi nikarudia makosa yangu.
Zainab, unapotoka hapa usigeuke nyuma, wala usiongee na mtu yeyote yule utakayekutana naye njiani. Tumeelewana?
Ima! Ima!
Subiri kwanza. Nikwambia nini mrembo? Nakuomba siri yangu hii siwezi kumwambia mtu yeyote tafadhali.
Siri? Ni siri gani hiyo? Mbona unaanza kunitisha?
Yaani nilipokutazama nimeshamaliza kila kitu.
Mbona sielewi unachokiongea? Hebu nifafanulie ili niweze kuelewa. Nini unamaanisha?
Yaani kiufupi sina uwezo wowote kumwingilia mwanamke.
Wewe kumbe mpumbavu eh? Sasa kama unajua huna uwezo wa kujamiana na mwanamke, ulichonitia hapa ni kitu gani? Nakuuliza, ulichonitia hapa ni nini? Wewe nisikilize. Kama ulijua hauna uwezo wowote wa kufanya chochote na mwanamke, ulichonitia hapa ni kitu gani? Nakuuliza, unaniachaje sasa?
Tafadhali shika hii pesa, ila tu huwezi kumtunzia siri yangu hii tafadhali, isije ikaumbuka.
Pesa. Pesa sio kitu kilichonileta hapa. Kwa mume wangu napata pesa, napata kula, navaa. Kwako nimefuata kitu hiki kimoja, nahitaji mapenzi na wewe. Afu unakuja kuniambia pesa, pesa, pesa. Wewe siku nyingine utakaponiona popote pale nikaushie. Umeelewa? Mpumbavu mmoja wewe. Wewe vipi? Mbona hivyo? Yaani sio vipi Zainab? Yaani mara mia ningebaki na mwanaume wangu ambaye ananiwekea mkono mpaka asubuhi. Sio kwa mwanaume leo nitafutia rafiki yangu.
Unaongea nini Mariam?
Kiukweli sikutegemea rafiki yangu kama na hili inaweza kunikuta hapa. Yaani yule mwanaume kiufupi hawezi kufanya kitu chochote. Afadhali ya mume wangu anayeweka mkono mpaka asubuhi.
Oh, shemeji.
Ndio. Basi sawa, acha mimi kidogo naye kwenye mihangaiko yangu, sinajua tena.
Haya sawa.
Basi sawa. Ah, okay.
Wewe kwani una nini wewe?
Sio wewe. Mwanaume gani? Mimi naondoka bwana, na mume wangu nyumbani. Siku ya leo haiko sawa kabisa. Kwa heri.
Mariam. Mganga! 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 Mganga!
Haina haja ya kuogopa, uko sehemu salama. Karibu. Karibu.
Asante. Mganga, naomba nisaidie tafadhali. Na shida. Mpenzi wangu.
Haina haja ya kujieleza sana. Shida yako naijua. Kuna mwanaume unampenda sana.
Ndio mganga, kweli kabisa.
Nitakusaidia. Sawa? Nitakupatia dawa. Na dawa hii ninayokupa, nenda ukaweke sehemu unayolala, aidha chini ya godoro au kwenye mto. Utakachokiona urudi kuniambia. Sawa? Unaweza ukaenda.
Sikia vile nikwambie. Nimeshakwambia siwezi kuwa na wewe kimahusiano. Na kingine, mimi siwezi kumsaliti Zainabu. Bado nampenda. Kwa hiyo naomba tubaki tu kuwa marafiki.
Oya. Sikiza nikwambie kitu muhimu. Wewe ushakuwa mtu mzima. Kunjua moyo basi huo balia. Au kosa langu kuambia hisia za moyo wangu au?
Wewe si nimeshakwambia nina mtu.
Nakupenda. Unataka kumkumbuka mtu ambaye yuko kwa na time zake. Wewe unajua sasa hivi anafanya nini huko? Kunjua moyo babu, wewe vipi?
Sasa mbona kibabe hivyo?
Wewe ndo unataka twende kibabe. Yaani mimi niko simple, alafu unataka twende kibabe. Alafu mimi unapotaka na mimi nataka hivyo hivyo.
Aya.
Wewe unachukuliaje unavyoniangalia? Alafu sikiza nikwambie kitu muhimu. Mimi nitakupa vitu ambavyo hata demu wako hajawahi kukupa. Yaani ile penzi la kiuno, ushakuwa na mpenzi muuni wewe. Oya. Sikiza habari yangu nikwambie kitu. Yaani mimi niko tofauti na demu wako, sijui Zainabu, sijui Mwajuma. Yaani mimi niko tofauti kabisa. Kunjua moyo afu nikuoneshe vitu. Alafu sasa isitoshe, nikishapata ile mambo yangu ile. Oya muuni. Yaani mechi ya Simba na Yanga haishi, yaani haishi siku hiyo hiyo. Yaani mpaka asubuhi tunapiga afu muuni sichoke wala nini yani.
Mimi nishakwambia ukweli bwana. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Sikiza nikwambie kitu balia. Sikiza nikwambie nini? Sikiza nikwambie kitu balia. Umeelewa? Yaani kunjua moyo wako huo. Sijui umenielewa vizuri? Alafu mimi mbona niko fresh tu? Au unachogopa kitu gani? Usikutishe hivi nilivyo balia, yaani mimi niko simple tu. Alafu mimi niko tofauti na demu wako. Oya. Kwa hiyo vipi? Mbona unijibu balia? Oya mwanangu unazingua ujue. Oya.
Mpenzi wangu, leo nina furaha sana kwa sababu kwa jinsi nilivyokuwa nimekaa nyumbani na ule upweke, sikutarajia kama leo ungenitoa nje. Nilikuwa na kina Radhia, lakini wameondoka, wameenda kwa wapenzi wao, nikabaki mpweke. Na ndio maana hata simu yako ulivyonipigia sijahangaika hata kubadilisha nguo, nikaona nije hivi hivi.
Usijali. Mimi nipo kwa ajili yako na nipo kwa ajili ya kukupa furaha na si kingine.
Namshukuru sana Mungu kuniletea wewe.
Dada, habari?
Salama mambo.
Kaka za saizi.
Salama.
Ya karibuni kwenye vinywaji.
Naomba nipatie maji lita 1.
Maji tamu. Dada, kinywaji gani unatumia?
Mimi nilete konyagi.
Subiri. Baby. Hicho sio kinywaji cha kunywa wewe. Wanakunywa watoto wa kiume. Hebu agiza kinywaji chenye hadhi yako bwana.
Sikiliza, naomba uniletee Desperado.
Desperado.
Desperado hizi za baridi.
Mbili. Za baridi. Okay, sawa sana. Sawa, karibuni jamani.
Asante.
Ah, karibuni sana.
Unanifanya mimi na wasiwasi, naagiza kinywaji kweli?
Unajua tena ile ndio kinywa unawaka chap chap. Hizi zingine ni mpaka nianze kunywa sikuona kama hapa nimeagiza mbili, lakini konyagi moja tu hapa.
Hivi unakumbuka birthday yako imekaribia?
Ah! Umekumbuka birthday yangu? Huwezi kuamini. Mimi nilikuwa sijui hata ni lini. Nimesahau kabisa kama ni huu mwezi nasherehekea birthday yangu. Kweli mpenzi wangu unanipenda. Yaani na hilo linanifanya mimi nizidi kukupenda wewe. Ila baby, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani baby? Kama ni pesa nakupatia, kila kitu unapata. Kitu gani tena kingine ambacho nataka kujua?
Pesa tena? Mimi nilikuwa nataka kujua kazi unayofanya wewe. Ili hata nikiwa nimekaa na marafiki zangu nikiwa nawatambia tena, si unajua mambo ya kike. Mpenzi wangu sijui mwanajeshi, mpenzi wangu sijui nani. Na mimi mpenzi wangu, maana wao wajua paka wananionea wivu. Lakini mimi sijui kazi unayofanya, nashindwa kutamba vizuri.
Umesikia mpenzi wangu? Kuhusu kazi ninayofanya utajua hivi punde. Usijali. Hebu acha tuendelee kuenjoy kwanza siku ya leo.
Tafadhali niambie.
Najua kwamba unatamani sana kujua kazi ninayofanya. Lakini hivi punde nitakueleza kila kitu. Lakini wacha kwanza tu enjoy.
Kwani kuna ugumu gani? Kuna ugumu gani wewe kuniambia tu mimi mpenzi wako, mimi mwanajeshi, mimi pilot, mimi sijui nini, na ninajua utakuwa na kazi nzuri, maana kwa hizi huduma nataka nini tena wewe?
Baby, nielewe basi mpenzi wangu, sawa? Wewe ni wangu na upo na mimi siku zote. Kwa hiyo usijali kuhusu lolote. Ondoa shaka kuhusu mimi.
Nakupenda sana. Najua hutanificha. Utaniambia ukweli.
Usijali. Baby, natumaini umeenjoy sana leo.
Katika siku ambazo kama kwenye bahari yangu ningekuwa vitu kama hivi vidogo vidogo naviweka, ila nahisi hichi kitakuwa miongoni mwako, kwa sababu leo nina furaha, nina raha.
Usijali. Hayo ni mambo madogo madogo tu. Mengi yanakuja.
Mganga! Mganga!
Mganga, mganga.
Dada, hebu naomba uwe na heshima na adabu. Unapokuta watu wapo kwenye furaha zao, punguza shobo. Utakuja kufananisha na majini. Hakuna mganga hapa.